Jamani, hii ni Lavidavi Center, kituo cha malavidavi, yaani kituo cha mapenzi na kulavidavika. Naitwa Trish. Hii ni simulizi mpya kabisa inayokwenda kwa jina la Mjeda na Bikra Yangu. He, Mjeda kamfanyia nini tena huyu jamani Bikra? Mimi nikukaribishe sana mpenzi msikilizaji popote pale ulipo, natumaini umzima kabisa. Lakini kama afya yako imetetereka kwa namna moja ama nyingine, mimi hapa nakuombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kukuafu. Karibu sana, twende kusikiliza kibao hiki. Kina nini ndani yake? Huyu Mjeda kafanyaje tena na bikra za watu? Oh my God. Jamani, mimi naitwa Trish. Lakini pia kama bado huja chama la Lavidavi, subscribe hapo, lakini pia bonyeza alama ya kengele. Utakuwa umetisha mno. Asante. Karibu. Rehema, hebu angalia mbele yetu. Wanaume wa shoka. Wanavyotamanisha yani. Roda rafiki yangu aliniambia tukiwa kama sita hivi na marafiki zangu wengine. Tumetoka kuhitimu chuo cha urembo, upambaji na ususi. Ilibidi wote tutizame huku tunazidi kusogea. Hawakuwa wengine, ni wale wazee wa mapigo na mwendo na magwanda yao ya kazi, bila kusahau mitutu na gari zao. Kumbe gari iliishiwa mafuta. Ikabidi wamwagize mwenzao aende na bodaboda kufuata. Wao wakajianika barabarani na magwanda yao kama mijusi ina watajua. Tukiwa tunawatizama, Neema naye akadakia, jamani mimi nawapenda hawa watu. Yaani niko tayari kuolewa na Mjeda hata bure. Kwanza wanapopiga mazoezi, nina uhakika yaani wana shughuli ya ukweli. Sio mayai mayai. Na mmoja anitongoza jamani, oh my God. Nilimtizama Neema na Roda, nikaona kabisa hawa ni viazi, tena viazi vya kizungu vinavyoundwa undwa tu bila ardhi. Ikabidi niongee tena kwa sauti kabisa. Hivi kumbe nyie akili zenu hazichaje? Yaani msichokijua hawa hakuna kitu, ni miili tu. Hizo nguvu za 6 kwa 6 hawana. Wewe tizama kama yule mweupe, kama Mwarabu na midomo yake ya pink. Unaona hapo kuna mwanaume kweli? Jamani. Mbona vituko hivi? Bwana, unawaibisha mno ka. Mnajisambaratisha mioyo yenu bure. Jamani, hawa wanapakuliwa ni magwanda tu. Hayo yanawabeba. Lakini wengi humo ni wake za wakubwa. Mimi siwezi kuolewa wala kudate na Mjeda, hata kwa bahati mbaya, never. Nahitaji mwanaume kamili, sio wa maonyesho. Wakati naongea hayo tulikuwa tumevuka kiasi. Kumbe mwenzenu nimejiachia kwa sauti wamesikia. Yaani kushtukia tu wako mbele yetu. Yule mwenye sura ya mama yake hata akinuna bado anavutia tu. Yaani kama demu. Akasogea na kunisemesha. We malaya, unakaa na huo upuuzi unaoongea? Wote tulikuwa kwenye mshtuko, ila nikajikaza na kujibu, ukweli siku zote unauma. Kwani uongo nilichosema? Ninyi mkubali mkatae, hamfai tu. Hapo kama gari yenu tu nasikia imeishia mafuta. Hata akili tu za yaani kukagua gari yenu kabla hamjaondoka hamna. Hakuna aliyewaza hilo. Na wengi wenu wote mnajiondokea tu. Sasa nyie kukaa na mwanamke kwa akili ndo mtaweza? Niliongea ndani utumbo, yaani unatetemeka. Unajua unaongea alafu unatetemeka yaani humo ndani. Oh my God. Yaani nilijaribu tu kujikaza. Yaani ile Mjeda aliiva. Hivi si mnajua watu weupe wakikasirika mishipa ya damu inajitokeza. Tena inakuwa kijani, macho mekundu. Yaani kama kavuta bangi. Nyie nyie. Akasogea mwingine anizibue, huyu mwenye sura ya mama akamzuia kwa ishara. And then akaniuliza, kwa hiyo hata nguvu hatuna? Nikajibu, nguvu za kupambana mnazo, ila sio kwetu, huo ndio ukweli. Naomba tu mtuache tuende. Mimi nimesema tu ukweli. Akasema, kwa hiyo wewe ulivyokutana na huyo asiye na nguvu ukajua ni wote, si ndio? Nikaona sasa huyo anataka kukuza mambo. Alisogea akanikamata mkono kwa nguvu. Nikasikia maumivu. Nikamwambia, kaka unaniumiza jamani. Kina Neema na Roda wakaanza kuniombea msamaha, na wengine pia baada ya kuona kumeanza kukucha. Lakini haikusaidia, yule kaka hakunisikiliza. Mtu alinivuruta nikadondoka, yani hakusikiliza mtu.
Alinivuruta nikadondoka, akawa ananiburuta chini kunipeleka jumba bovu. Nilikuwa hapo jirani na barabara. Nataka mshuhudie na kusikia aliyoyasema mwenzenu ili siku nyingine muwe na evidence. Sikujua nini anamaanisha. Wenzangu walizuiliwa kwa nje na wajeda wengine kwenye jumba, tukaingia wawili tu. Aliniingiza kwenye jumba lile kwa kuniburuta chini. Nilichubuka jamani, na hivi ngozi yangu ni laini. Yaani nilijuta mwenzenu. Alivyonifikisha humo, yaani kulikuwa ni kuchafu jamani. Lakini huyu ibilisi hakujali hilo. Heshima yangu niliyoitunza kwa miaka yote, kwa juhudi kubwa, aliamua kuichukua kikatili kabisa. Vua mwenyewe kabla sijakuvua mimi. Nataka wathibitishie wenzio leo kwa ushahidi kama naliwa ama si mudu kukutia puuzi wewe. Kakangu nisamehe. Naomba usinifanyie ushetani please, nakuomba. Kelele wewe. Huku anapiga makofi. Alivyoona namsumbua akanichania gauni yangu na ndani. Nililia kuomba msamaha, hakunisikiliza. Alijaribu kuingiza inagoma. Hata kupata akili ajiongeze sijui yani, siyajui hayo mambo. Hakuthubutu. Alichofanya ni kuongeza tu juhudi mpaka akafanikiwa. Nilipiga hizo kelele jamani. Mpaka watu wakasogea alivyoona wajeda wakarudi wakidhani ni mtu anaadhibiwa. Alivyoona nimezidisha kelele aliniwekea nguo mdomoni. Pumzi yangu ikawa shida. Nilikuwa nasikia maumivu jamani, mikono imekabwa, miguu imebanwa. Nilimfinya na kutaka kutoa nguo mdomoni mpaka nikafanikiwa. Nilimng'ata lakini haikusaidia kitu. Alikuwa busy na ugumia, we malaya, we ni mtamu kinoma. I say, alikuwa akiongea maneno yake kwa taabu mno. Niliomba msamaha mpaka sauti ikakata. Alipomaliza akashangaa kuona damu chini. Akaniambia ina maana ulikuwa unachonga mdomo hata uume ujue. I say. Wewe binti unajielewa kweli? Ila sio mbaya. Umenitunuku kitu adimu sana. Nashukuru. Sasa ni muda wa kwenda kuwashuhudia wenzio. Naweza ama siwezi? Vaa haraka ukawaeleze. Nilikuwa nalia tu. Nilijua atakuwa na huruma hata kidogo, lakini hakuthubutu hata. Nilimwambia nguo zimechanika na siwezi kutembea. Kama huwezi basi nawaleta waje uambie humo humo. Unadhani utani? Alitoka nje. Akaja nao, niko uchi, damu zinaonekana ni aibu japo ni wasichana wenzangu. Akaniamuru nitoe ushuhuda. Nikajiziba, akaniosha kibao. Mashavu yalivimba, ikabidi niseme tu wanaweza. Akaondoka na kuniacha yani na wenzangu jamani. Kuna mmoja alikuwa na mtandio akanisaidia, lakini sikuwa naweza kutembea kabisa. Ilibidi waniitie Uber. Walinifunika na kunipeleka hadi nyumbani kwetu. Nyumbani kwetu tunaishi na babangu tu. Mama alishafariki na kakaangu ameshaoa, yuko mkoa mwingine. Nilifika baba hakuwepo. Ajabu Uber alivyotaka kumlipa alisema pesa ameshalipiwa. Tulivyouliza ni nani hakujibu. Alitoa tu gari na kuondoka. Hatukujali hilo, wenzangu waliamua kuniogesha na kunipa dawa za maumivu ndio akaondoka. Akabakia Roda. Sikuwa naongea zaidi ya kulia. Baba alirudi jioni. Tulimficha, niliona aibu sana kumwambia baba yangu nimebakwa. Nilisema tu naumwa. Roda pia nilimwomba asiseme, lakini alishindwa kichaa wangu huyu. Maumivu yalimzidi akasema kila kitu kwa baba. Hapo ni baada ya siku 4. Baba alipanic sana. Akaanza kufuatilia matibabu ili kama kuna maradhi na mimba wanipe dawa kuzuia. Lakini tulikuwa tumeshachelewa baada ya masaa 72. Yalikuwa ameshapita. Baba alinilaumu mno. Alianza kufuatilia hao wajeda wakampigani, lakini hatukufanikiwa kujua wala kuonana nao. Niliwachukia kupita kiasi. Basi zilipita wiki 2 toka tukio litokee. Nikawa nasikia tu maneno mtaani, kumbe amezagaa. Yaani nilikosa hata nguvu ya kuwa natoka nje, ni kulia tu. Ilibidi kakaangu anichukue nikaishi kwake ili kutuliza akili na kupumzika na maneno ya watu. Nilikwenda kwake nikakaa mwezi, nikaomba kurudi nyumbani. Niliona na bana wifi yangu bado walikuwa wanajitafuta, ndio kwanza kwa yani wapangajini, yani ni wanapanga chumba na sebule. Mimi nalala sebuleni.
Wifi hakuwa na tatizo kabisa. Yaani alikuwa pisi vibaya mno. Nirudi nyumbani, siku nafika nimeshuka stendi. Natafuta toyo niende nyumbani, nasikia mtu ananiita nyuma yangu. Kugeuka kumuona ise. Nyie. Yaani nilihisi kupasuka moyo. Tena sivyo na haya. Eti shem mambo. Huku tunajichekesha. Nilimkata jicho hilo. Sikujibu chochote, nikaendelea na mambo yangu. Alikuwa ni mmoja kati ya wale wajeda wa siku ile. Nilivyopiga hatua mbele zaidi na kumpuuza, akanizuia kwa mbele. Akaniambia shemu acha hizo basi. Jamaa anakutafuta mno, ana wiki sasa yuko huku. Alihamishwa huku, kapelekwa Mbeya. Yaani katusumbua sana. Na anakulizia yule wa Uber. Alitupeleka juzi kwenu lakini hatukufanikiwa kukuta. Hatujakuta mtu na jana pia. Kabla tujaendelea nikampushi nipite, akakaza. Bahati nzuri ikatokea toyo, nikaita ikaja. Ila huyu mwana Isaya akampiga biti yule wa toyo mpaka akaondoka. Aisee, nilishindwa kujikaza, nikajikuta nalia mbele za watu. Ila haikusaidia. Alichofanya akaita Uber, akachukua na simu yangu, akachukua namba akalazimisha nipande kwenye Uber. Muda huo kishabadilika sura, sio tena ile ya tabasamu, nikauzwa. Ilibidi tu nipande, cha ajabu haikuwa inaenda nyumbani. Nililia, nikajua tunaenda kufanya ukatili. Nililia mno, hatukuchelewa tukafika kwenye nyumba moja nzuri. Uber ikaingia mpaka ndani ya geti. Inaonekana taarifa ilishafika kama tunakuja. Tulimkuta Ibilisi. Nilitamani nisije kuonana naye tena milele. Kavaa zake t-shirt na pensi tu. Tena leo alikuwa na tabasamu na vidimpozi vinajitokeza hivi. Nilikuwa na hasira kiasi kwamba nikawa napumua bila mpangilio, ni hivi mnaelewa? Hivi nyie watu ni kosa gani kubwa niliwakosea mpaka mnaandama maisha yangu? Kama ni ya siku hiyo, si tayari ulishanifanyia ukatili wa kutosha mbele za watu. Mtaa mzima umeshatambua. Nini mbakiza? Hebu niambie, kama ni roho yangu chukua, uridhike, chukua. Niliongea kwa hasira mno. Huyo Ibilisi alikunja sura yake akasogea mpaka nilipokuwa kwenye gari. Kabla hajanifikia, nilianza kuogopa mpaka ikanipelekea nikaanza kusikia kizunguzungu. Nijikaza nisianguke, lakini sijui nini kilinipata. Nikaanza kuona giza. Sikujua nini kiliendelea na kuja kushtuka niko kitandani. Oh my God, tena ni usiku. Nikajiinua niangaze nilipo, naona Ibilisi pembeni yangu aisee. Machozi yakaanza upya. Alinisogelea, vipi mrembo? Ananiambia usilie bwana. Kwa leko hutakiwi kulia, relax. Nimekupikia chakula hapa, sijui utapenda, utakipenda. Kama utakipenda niambie unahitaji nini, nikupikie sawa? Sikujibu kitu, badala yake nilimuuliza tu simu yangu iko wapi. Naitwa Ramek. Simu ipo ila ili nikupatie ule kwanza. Sikujibu kitu, alileta hizo ndizi na nyama. Nilikula lakini cha ajabu sikukipenda, nilitapika mno. Akaniambia pole mrembo, itakuwa hiki chakula dogo hakitaki, hebu niambie ni chakula gani huwa unatumia nikuandalie chap chap. Sikujibu, nilikaa tu kimya. Kwanza nilikuwa nashangaa imekuwaje nisikie ndizi na nyama zinanuka ile hali ni chakula changu pendwa au nina malaria? Sikutaka kuzingatia sana, nikajua tu hii ni malaria. Lamek alivyoona simjibu akajua tu ni hasira zangu. Akaamua kupika samaki chukuchuku, akachanganya na viazi. Nilikuwa nasikia tu harufu nzuri nzuri. Nikatamani kwenda kuangalia ila nikasita. Haikuchukua muda kikaja. Aisee, hata kabla hajanipa maji ninawe nishaanza kula. Tena na mikono huku na yani naungua. Kijiko kilinitoka. Nilikitoa kijiko. Nikawa nakula na mikono, mchuzi na yani nakunywa kwenye bakuli. Aisee, nilikula samaki mzima. Sikubakisha hata mchuzi. Lameki alionekana kupenda nilipokula. Safi sana aisee, sikujua kama hiki ndio utapenda. Nitajitahidi kila siku upate. Niliona anaongea pumba tu. Nikamwambia naomba simu yangu. Unaweza ukaniambia kwanza jina lako nani? Sikujibu kitu, nikashuka kitandani niende kwetu. Mrembo, muda umeenda sana. Sio vyema kurudi kwenu muda huu. Lakini pia tuna vitu vya kujadili pamoja. Naomba upumzike, kesho tutaongea. Kuhusu mzee wako nimeshaongea naye. Wewe Ibilisi, Umeongea nini babangu? Mrembo, unachokioza na huo mdomo wako huo. Sijui kwa nini unaniita jina la ajabu. Na nimeshajitambulisha kuwa naitwa Lameck. Nimekuuliza jina hujibu. Kiufupi sitaki kugombana nawe kabisa. Naomba ulale kisha tutaongea. Kwani nilielewa? Sikusikia wala kuelewa. Hilo jina aliyekupa sidhani jamaa anatambua ushetani ulio nao. Hivi ni kwa nini unaniandama? Mfano leo nimekukosea nini kiasi kwamba umenileta kuzimu? Da, kazi ninayo kwa kweli. Ila utanyoka tu mrembo. Acha kujipa maswali, relax kwanza. Usije ukazima taa na hiyo hali yako. Nimesema hakuna kuondoka, nimemaliza. Sasa nipande kichwani. Aliongea akiwa akinikazia macho mpaka nikaogopa. Nilipanda kitandani kimya huku nalia. Kingine sitaki kusikia wala kukuona unatoa machozi. Yaani utazingua na kinyama mtu wangu. Aliongea Lameck huku akinifunika blanketi. Kulikuwa na baridi kali. Alitoka nikabaki nalia. Akaja na sendo za kuongea. Akanambia, mrembo amka uoge. Kuna maji moto kisha ulale. Sikujibu kitu. Alikuja akanitoa blanketi, akataka kunivua nikamng'ata. Da. Fresh. Akaniambia naona una mpango wa kunijaza meno kwenye mwili, yaani meno yako kwenye mwili wangu. Unajua nina alama zako kibao za siku ile. Naomba ukaoge. Kama huwezi nitakuogesha. Hakuna kigeni kati yetu. Nilihisi kupasuka kwa hasira jamani. Yaani hivi nyinyi mnajua zile hasira? Anaongea kama vile ni jambo zuri alilifanya. Nilimsukuma nikaingia kuoga nikavaa huko huko. Namkuta anachezea pisi yake tu. Niliingia kulala huku nawaza nyumbani itakuwaje jamani. Nalia kimya kimya ila kwa jinsi nilivyokuwa na hasira, alijua tu nalia. Alisogea mpaka kitandani akanitizama usoni. Tulipokutana macho kwa macho nikageukia ukutani. Alinishika shingo. Yaani nikahisi nanyongwa, maskini mimi. Kabla hata sijatoa kelele ya kuomba msaada nje. Nilizima. Sijui alinifanya nini ibilisi mkubwa huyu. Nimekuja kuamka asubuhi, nimechoka tena jua limewaka. Nageuka namuona kakaa tu kwenye sofa na laptop yake. Alivyoniona alitabasamu. Akanambia, mrembo, umeamka, oga uje tuongee sasa. Na vipi hali yako, uko sawa? Sikumjibu, nikaingia zangu kuoga. Nikatoka nimevaa, nikajikagua nakuta hajanifanyia unyambisi. Nikavaa na kutoka nakuta supu na chapati. Nikanywa supu ya samaki, chapati hata sikugusa. Mrembo, unapendelea kitafunwa gani nikuletee? Nikamwambia napenda kwenda kwetu, sio vyakula vyako. Hata kwetu vipo. Lameck alitabasamu tu kisha akasema, naomba ukae tuongee kabla tujaenda kwa mzee. Nikashangaa niende kwa mzee wa nini mimi? Siendi na mtu kwetu, nipe simu yangu niondoke. I say, unajua unanichosha sana. Najitahidi kuwa mpole kwako, naona hutaki. Unataka uniona mbaya eh? Sasa nikwambie tu, hapa huondoki bila kujadili pamoja. Au nadhani sijui kama una damu yangu tumboni kwako? Nyie, nilishtuka we kaka. Nikamwambia kaka, unaongea nini? Damu yako wapi? Mimi sina kitu chako chochote. Kile tafadhali. Niachie niende kwetu, please. Niliongea huku nimepiga magoti na kulia kabisa. Aliniinua, akanambia naomba ukae tuongee. Kulia hakuwezi kusaidia kitu. Yaani hakusaidii chochote. Ina maana hujui kama una mimba? Mimba? We kaka jamani. Mimi mimba naitoa wapi? Na hapa mamangu alilala kaburini. Mimi sijatembea na mwanaume hata mmoja, ni wewe tu. Ulinikatili, ni wewe tu. Siku hiyo hiyo tu mimba inatokea wapi jamani? He Mungu wangu mimi. Yaani nilikuwa nalia huku mikono nimeweka kichwani. Da, unajua sikuelewi. Yaani sikuelewi. Sasa unavolia hivyo tutaongea nini? Okay. Kama hukuwa unajua jana ulivyozimia, niliita dokta akaja kufanya vipimo ikabainika kuwa una mimba ya miezi miwili. Tulipiga hesabu nikajua nilipiga penyewe. Nahitaji tujadili namna ya kufika kwenu na mambo mengine. Nahitaji kukuoa, nikuhudumie ukiwa kwangu. I say, niliona saa mazoea. Niliinuka na kumwasha kibao. Kabla sijaongea nikakabwa kutapika, nilikimbia chooni. Nikarudisha change kwanza. Nimetoka hata nienda nguvu za kuongea sina. Niliamua tu kuongea kifupi. Naomba simu yangu niondoke. Na kuchukia Kuliko chochote kile hapa duniani. Kama ni mimba, nitalea mwenyewe. Naomba ukae mbali na mimi. Kaa mbali na mimi. Kuhusu babangu, nitajua mwenyewe nitakavyoongea naye. Sihitaji msaada wako kabisa. Ukikaa mbali na mimi, utakuwa umenisaidia sana. Hilo tu ndo nakuomba. Akaniambia nimekusikiliza na nimekuelewa. Lakini kitu ambacho hujui, siwezi kukaa mbali na damu yangu. Kama ulijitunza kwa ajili ya mume, tayari mimi nimeitoa. Na kuhitaji hapo, unaona shida gani? Hizo hasira zako haziwezi kusaidia chochote. Ni vyema tukafanya makubaliano, maisha yaendelee. Tayari tumekwisha anzisha familia. Kama kuna mtu huko kakudanganya na kuoa, aisee, kaa naye mbali. Huwa sichangie vitu vyangu. Usithubutu kuruhusu mtu moyoni mwako zaidi yangu, wala kushikwa na mwanaume yeyote. Mimi sikuchukii. Yaani sikuchukii wewe, ndio maana niko tayari kukuoa mapema. Nimekufikiria sana toka tulivyoachana siku ile. Nikaona ni vyema nije tuyajenge. Nikuchukue moja kwa moja, heshima yako naitambua mimi. Nilitamani tuelewane sote, lakini naona mwenzangu huhitaji. Sasa basi, sikuombi tena, ni amri. Tambua tu huwezi kuniepuka, hata kama ungekuwa huna mimba, bado ningekuhitaji. Hivyo sihitaji jibu, nikikupenda mimi inatosha. Nyanyuka tuende nyumbani. Ninyanyuka. Namba simu yangu, na nyumbani kwetu siendi. Na wewe nimeshasema tulibishana mpaka akanivuta kwa nguvu na kunipakia kwenye gari lake. Tulianza safari. Nilikuwa namsihi aniache lakini wapi. Nikawaza najaribu kujishusha tuone, huenda akanielewa. Muda huo bado kama nyumba nne tufike nyumbani kwetu. Nilishusha sauti kisha nikaita Lameki. Naomba tuongee kidogo baba. Alifunga breki akanigeukia. Akaniambia nakusikiliza. Alivyosema tu hivyo nikagundua huyu mtu anapenda sauti ya chini. Niliamua kutumia uongo kuna mbembeleza ili tu nisiende naye. Lameki, nimechanganyikiwa. Hili kwangu ni kubwa mno. Nahitaji muda niweze kuongea na babangu. Sio vyema nikamshtukiza. Haitoleta picha nzuri na kuomba. Mimi nimeshakuelewa. Japo sikujiandaa kwa hili, lakini sina jinsi. Tafadhali naomba kwa leo unipe muda. Nitafute namna nzuri kuongea na babangu bila kumuumiza. Nikishaweka mambo sawa, nitakufahamisha ujue. Nitakufahamisha uje. Akaniambia una hakika unachokiongea? Nikutizama tu nahisi unajaribu kunituliza. Ila kwa kuwa umetumia heshima, basi na mimi kwa kukuheshimu leo nitakusikiliza. Ila zisizidi siku 3. Hapo sitakuelewa, nitakuja mwenyewe nyumbani kwenu. Naomba namba na jina lako, na kama kuna chochote kuwa wazi kunieleza. Sikumficha, nikamwambia naitwa Rehema. Asante kwa kunielewa. Naomba nishuke sasa niende. Alinigeukia, nikaanza kuogopa. Akaniambia relax basi. Unaniogopa kwa nini? Nijibu kwa kitete, nikamwambia hapana, sikuogopi. Alismile tu, kisha akanikumbatia kwa muda kabisa. Baada ya kumbato akaomba kisi. Da, kwangu ilikuwa ni mtihani mno. Tena French kiss. Nilikuwa nahisi kinyaa. Nikamwambia Lameki siku nyingine. Akanambia Rehema, najua unanidanganya. Nimekubali tu kwa heshima. Nipe French kiss ili utulize akili yangu, nayo angalau niridhike na uongo ulionipa. Niliona sasa hili balaa, nikajikaza na sitaki kabisa kupigwa hii French kiss. Zaidi ya vibusu tu vya kawaida da. Yaani nyie mnajua French kiss? French kiss ni denda jamani. Mtaanza kujiuliza hapo. Niliamua kukubali aisee, huyu jamaa alijua kunikausha, yani alinikausha koo. Guys. Lakini kuna muda nilikuwa nasikia raha, si unajua eh? Nikajishangaa hiki nini? Ilifika hatua nikaanza kutoa miguno. Lameki alikuwa hoi, yani bora hata mimi. Na ile miguno yangu na kujinyonga nyonga. Vilikoleza moto kwa Lameki. Akajikuta anaanza kunipapasa muda huu, hata mimi akili yani hazikuwa kwangu jamani. Nilikuwa natumia za Lameki, za kwangu yani na kabisa. Yani hazina hizi takataka kabisa.
Alizidi kunichezea kiasi kwamba nilisahau hata kama tuko kwenye gari. Nilikuwa natoa tu sauti yani sio poa. Mpaka mtu akatugongea dirishani, mimi hata sikumsikia Lameki, ndo alimsikia wa kwanza. Ikabidi ajitulize ili anitulize na mimi. Muda huo akili zangu bado hazipo kabisa. Na alikuwa anagonga alikoma, make tuliziba njia. Ndo na mimi ubongo wangu sasa ukarejea. Niliona aibu, vichuchu vyangu vyote vilikuwa nje. Kigauni nacho kiko juu. Da. Ilibidi tutoe gari bila kuongea na huyo wa nje, nisije nikaonwa. Nilishindwa hata kumtizama Lameki machoni. Alitambua hilo, akaamua kuniondoa hofu. Akaniambia, Rema mke wangu, usione aibu kwa mmeo, kuwa huru. Ni vitu vya kawaida kabisa. Sawa mama, eh? Niliitika tu kwa kichwa, ila hata sikuelewa. Jamani, hivi si mnaelewa unaweza ukaambiwa kitu alafu ukaitika eh? Lakini hata uelewi. Yaani ukaitika kwa kukubali lakini huelewi. Hujaelewa nini ambacho umeambiwa eh? Ah, jamani, ndio ilionikuta hiyo hali guys. Akanambia unaonaje tukaenda sehemu kidogo then ndo nikupeleke nyumbani. Nikaona huyu kiazi anataka kuharibu mpaka mahusiano yangu na mzee, sio bure. Kuharibu maisha yangu. Hajaridhika, nikakataa. Hakunilazimisha, alipaki. Nikataka kushuka na shangaa mlango umepigwa lock. Nikamgeukia. Afadhali, nilihitaji tu kukutizama lakini pia hujaniaga. Nashangaa sasa sijamuaga kivipi wakati tumekubaliana kabisa anishushe hapa niende nyumbani. Wakati namshangaa alinisogea akanikisi kisha akaniambia nakupenda Rei. Yaani ile kifupi cha Rehema. Naomba ukifika nyumbani nicheke basi. Namba yangu nimeisave humo lakini pia nimekutext ili uione kwa urahisi zaidi. Nilijibu sawa. Alitoa pesa akanipa, nikakataa. Akanambia, Rehema, sitokuelewa usipochukua matumizi kwangu. Ili hali wewe ni jukumu langu kwa sasa. Natakiwa kuwahudumia wewe na mtoto, sipate shida. Kabla hajamaliza kuongea, nikazinyakua hizo pesa. Nikaweka kwenye pochi yangu. Alamiki alismile. Kisha akanifungulia nikashuka. Sikugeuka hata nyuma ise, nilinyooka moja kwa moja mpaka nyumbani. Nilifika nikakuta mzee wangu anazunguka zunguka hana amani. Alivyoniona alionekana kufurahi mno. Kabla hata sijamsalimia, aliniuliza vipi, nimefanikiwa kupata kazi. Nilishangaa kazi. Ukweli sipendi kudanganya, nilijua nikidanganya itakuja kuniletea shida baadaye. Kama nilivyokosea mwanzo, huenda ningewahi kumwambia babangu. Sasa hivi nisingekuwa na mimba. Ilibidi niseme ukweli kwa baba. Hakuwa na jinsi, alinichukua mpaka hospitali. Akaomba nipimwe mimba na maradhi ya ngono yote. Nilipima, majibu yakatoka kweli nina mimba. Nyie, yani jikuta nalia tu. Magonjwa nilitoka salama. Turudi nyumbani na baba. Binti yangu, tayari hii hali imeshatokea. Hatuna budi kulipokea katika hili. Katika maelezo yako ulisema anataka aje nyumbani, vipi kwako uko tayari? Yaani kwa upande wako uko tayari? Nikamwambia hapana baba. Mimi sitaki kwa sababu kwanza sijampenda baba. Lakini pia tabia yake sio nzuri. Mbona wengine hakukasirika kama yeye? Mtu anayejiheshimu hawezi kukurupuka kumuingilia mtu bila kujua afya yake, yani bila ridhaa yake. Anaona nitajiingiza kwenye matatizo makubwa. Hoja yako iko sawa binti yangu. Sasa itabidi uende kwa mama yako mdogo ili asije akakuteka huyo mtu. Tulikubaliana na baba nisajili laini nyingine leo hii ili kesho asubuhi niondoke. Na kaka tulimshirikisha akaelewa. Nikiwa bado niko na baba nilipigiwa simu. Kucheki namba imeseviwa my husband. Moja kwa moja nikajua hii ni yeye. Nikaacha mpaka ikakata. Baba aliniuliza ni yeye huyo? Nikajibu ndio. Akanambia basi pokea simu ili asije akakushtukia. Akakufuatilia kama kahamishwa huko binti yangu. Anaweza akakuteka akaenda nawe huko. Nitakupatia wapi binti yangu? Baba alionekana kuwaza kupita kiasi mpaka nikaona kama nimemkosea. Yaani umekosea kumueleza. Nikiwa bado naongea na baba, Lameki alipiga tena. Ilibidi tu nipokee. Halo Rehema, kwani unaniweka roho juu? Unajua tayari nilishatoa gari nje.
Nije kukuona. Hujanijuta chochote. Uko sawa kweli? Nilijibu niko sawa. Niwie radhi, nilikuwa naongea na baba. Akanambia vipi, anasemaje? Kesho tunakwenda kupima kwanza, majibu ya uhakika nitakupa kesho. Rehema, mbona nahisi kama unanipanga hivi? Moyo wangu una hofu sana. Naomba usifanye kosa litakalo kufanya nifanye maamuzi magumu. Chonde chonde. Tulitizamana na baba, nikaona huyu atakuja, yani atakuza mambo. Lameki, naomba tuongee baadaye. Sasa hivi niko na baba. Nimeomba tu kupokea mara moja ili nikutoe hofu. Akanambia asante Rehema wangu. Sawa basi baadaye. Usisahau kunicheki ukitoka kuongea na mzee. Nikamwambia sawa, nitakujulisha. Nilikata simu. Maongezi yake anaonekana mtu mzuri, tofauti na matendo yake. Nikamwambia ndio hivyo baba, watu siku hizi hawaeleweki. Akaniambia sawa binti yangu, kapumzike, nikukatie tiketi. Nikamwambia sawa baba. Niliingia ndani nikaa najiwazia, nikaona muda umeenda saa 11, sasa bora nipike tu. Niliingia kupika, nikamaliza, nikaingia kuoga, natoka kuoga na kutana na simu. Nikapokea, halo. Rehema, kuna mboga hapo, nimemtuma boda alete na soda. Toya ameshafika, naomba ukapokee. Nilijibu haya asante. Kumbe simu ishakatwa. Nikatoka kweli nakutana na bodaboda akaleta samaki, kuku wa kienyeji, bata na soda na take away pakiti 3. Viazi kilogramu 5, ngano mfuko, mchele kilo 20. Nilipokea Toya akanisaidia kuingiza ndani. Mfuko mmoja ulikuwa na nguo, vitenge pea 2, kanga pea 3 na kigauni cha mwendo kasi kizuri, nilikipenda mno. Niliweka vitu sawa, nikarudi chumbani, nikachukua simu nikaamua kumpigia. Halo, nikamwambia Lameki asante, ubarikiwe. Akaniambia ni jukumu langu, usijali. Kama kuna chochote unahitaji usite kuniambia tafadhali. Rehema, na kuna nguo mama mkwe wako ndo kakutumia. Kasema akija kwenye mahari atakuletea zingine, hizo nimemshtukiza tu. Alikuwa anapita huko mchana wa leo ndo akaingia dukani kukuchukulia, ameondoka. Nilishangaa ila najivunga. Nikavunga tu. Jamani Lameki, mbona kumsumbua mama? Angekuja yeye ningefurahi mno. Yeye ni zawadi kubwa sana kwangu kuliko hata zawadi. Rehema, natamani unipende kweli, ila acha nisiwe na haraka. One day yes. Nimefurahi kusikia hivyo. Nitampa namba muwasiliane. Sawa, utanitumia, haina shida. Naomba nipike, nina njaa. Niliongea huku napunguza sauti. Pole mama, basi sawa, nimesahau ningekutumia hata chakula. Usijali Lameki, ulichofanya ni kikubwa mno. Nashukuru sana. Tuliagana nikakaa zangu kwanza. Jamani, yaani nikaanza kuwaza, huyu baba ananitakia nini mimi jamani? Mbona mimi simuamini amini? Oh please, oh, come on, come on. Yaani sielewi jamani kwamba ndo amenipenda kweli au nini? Maana hawa wajeda nao ni hata hawaelewekaji jamani. I don't know. Sijui nini hatima yangu. Basi jamani, tukutane katika sehemu ya pili tujue nini kitaendelea. Naitwa Trish. Asante.